Mwandishi, kama vile ambavyo swala lako la msingi umeweza kuliuliza, hususan kwa wananchi wenzetu wa maeneo ya Bandamaji kuhusu taarifa yao ya kwamba wako baadhi yao hawapati huduma nzuri ya nishati yetu umeme. Kwanza tuweze kukiri kwamba tunayo hiyo changamoto ya baadhi ya maeneo kuwa na umeme mdogo, na miongoni mwa vitu ambavyo kila siku tunaifanyia kazi katika kuboresha na kuhuisha upatikanaji wa umeme katika maeneo yetu mbalimbali, na wakati maalumu wa kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo imetufikia katika ofisi yetu basi kuipangia ratiba na kuweza kuifanyia kazi. Na hivi tunavyozungumza tu mpaka sasa takriban ndani ya mwezi huu ambao tunakaribia kumaliza, takriban maeneo hasupungua matano tumesharekebisha. Hivi sasa hivi tumemaliza maeneo ya Kiomba Mvua, tumemaliza maeneo ya Mfenesini madukani, na wiki tatu zilizopita tumemaliza maeneo ya Kichakapunda, lakini pia maeneo yalikuwa kwa muda mrefu sana akisumbuka na umeme mdogo, maeneo ya Jumbe makontena pamoja na Mchanga Mwingi. Kwa hivyo ni kazi ambayo ni kazi endelevu kwa shirika la umeme, kwa sababu tofauti tofauti ndizo ambazo zinapelekea hitilafu hizi za umeme mdogo. Labda tuko kuwafahamisha tu wananchi zaidi kwamba sababu hizi zinapelekewa zaidi na ongezeko la watumiaji katika miundombinu yetu ambapo awali ilikuwepo. Na kama tunafahamu sasa hivi maeneo mengi hasa ya miji au kwa vijijini labda au kando ya miji ndio inakuwa. Kwa hivyo kama utakuwa leo umeweka transformer labda ya KV 350, basi baada ya miezi mitatu, mwaka mmoja, tayari manake ile transformer miundombinu ile imeshazidiwa. Kwa hivyo ili kwenda kulitatua hilo, moja kwamba tuweze kutoa rai na wito kwa wananchi kuweza kutoa taarifa zao, na wasikae tu wakaweza kulalamika kwamba huku umeme mdogo, lakini taarifa zinakuwa zifika katika sehemu husika. Na njia zipo za kuweza kutoa taarifa ambapo tunazungumza mara kwa mara. Njia ya kwanza ni njia unaweza kupiga simu ya huduma kwa wateja kila mara tunaikumbusha ya 0772877879, na unapopiga namba yetu hii itapokelewa na hudumu wetu na utaelezea changamoto yenu katika hilo eneo lenu. Basi taarifa zote ambazo zinapokelewa zitapelekwa katika sehemu husika na kuwekewa mkakati wake maalum wa kuweza kutengenezwa hilo eneo. Lakini pia njia ya pili, wewe mwananchi mwenyewe ama mjumbe wenu katika eneo husika mnaweza mkamtuma kuja katika ofisi zetu. Kwa upande wa kaskazini unaweza ukaenda Tagamba, lakini kwa upande wa kusini Makunduchi, lakini kwa hapa mjini ni makao makuu. Lakini pia hutafungwa kwamba ametoka labda kaskazini kuja makao makuu hapa Gulioni na ukatoa taarifa yako, itakuwa inapendeza zaidi. Lakini pia tunasisitiza zaidi kwa yale maeneo ambayo yanahusisha labda eneo kubwa kama ni shehia ama ni mtaa mzima, basi tunapendelea zaidi wale masheha wa yale maeneo husika wakaweza kuorodhesha kabisa mitaa yao ambayo ina changamoto hiyo. Kwa maana hiyo tuwaombe sana masheha wa hizo shehia husika kwamba watuandikie barua rasmi na wazilete hapa makao makuu, basi tutazifanyia kazi kwa haraka zaidi. Kwa hivyo tuendelee tu kwamba kuwatoa hofu wananchi wenzetu wa eneo la Bandamaji kwamba tumepokea hii taarifa, kwa sababu katika utaratibu ule ambao tumezungumza wa kupokea taarifa hii kwa njia za barua mpaka sasa bado haujatufikia, na ni vyema niwaombe kwanza wafanye hivyo, ingawaje taarifa yao ndio hiyo tunayo kwa sasa, basi nasi kwa sababu tumeipokea tutaweza kuiweka katika ratiba zetu na tutaifanyia kazi. Kwa bahati njema sana kwa upande wa kaskazini sasa hivi tunamalizia maeneo ya Konungwi kule Nungwi Zuri, basi tutaweza kukituma kikosi chetu baada ya kumaliza kazi hiyo tu wataelekea Bandamaji. Kwa hivyo tuwaambie tu kwanza wawe pole kwa usumbufu huo ambao wameupata. Shirika la umeme ni sikivu, basi tumesikia hilo ambalo wamelisema, na sisi tutachukua jitihada za haraka ili kuona kwamba huduma hiyo inakaa vizuri na wao waendelee kuishi na maisha yao kama kawaida. Tunafahamu kwamba nishati ya umeme ni nishati muhimu sana, kwani ndio chachu ya maendeleo ya jamii zetu, kwa sababu kama kilimo kinahitaji maji, basi watu watahitaji kupiga pampu ili maji yapatikane. Lakini pia watu wanafanya biashara mbalimbali za kuuza malai, kuuza majuisi, labda kufanya samaki. Kwa hivyo panapokuwa nishati ya umeme sio nzuri katika hayo maeneo, basi hata uchumi wa nchi hao basi utakuwa ni mdogo. Kwa hivyo kwa kutambua hilo, na sisi shirika la umeme basi imekuwa tunafanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba umeme unakuwa ni mzuri ili wananchi waweze kunufaika na maendeleo yao ya mtu mmoja mmoja, jamii pamoja na taifa kwa ujumla yaweze kuwa mazuri.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.